Ulikuwa mlo ulioandaliwa kwa madhumuni ya kuziyeyusha nyoyo ngumu za wanasiasa walio na mazoea ya kuwagonganisha Wakenya na kuwagawanya kwa misingi ya kikabila na kisiasa. Na baada ya saa moja ya kupigana pambaja, kufurahiana na kushiriki dhifa ya amani iliyojumuisha ugali kwa samaki, kwa mara ya kwanza pakawepo mabadiliko katika semi za wanasiasa. Dhifa hiyo iliyofadhiliwa na kinara wa CORD Raila Odinga iliwaleta pamoja wanasiasa wasiopikika chungu kimoja kisiasa. Wabunge watano, seneta mmoja na wawakilishi wa wanawake wawili waliohusika baada ya kuzuiwa na polisi kwa tuhuma za uchochezi. Mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri na mwenzake wa Gatundu Kusini Moses Kuria ni wabunge kutoka mrengo wa Jubilee ambao tangu kuchaguliwa kwao wamekuwa wakosoaji wakuu wa Raila Odinga na muungano wa CORD kwa jumla. Na ndipo wazuiwe na polisi, Kimani Ngunjiri alihusika kwenye rabsha dhidi ya Raila Odinga alipokuwa ziarani katika kaunti ya Nakuru. Na sawa na Moses Kuria anayetuhumiwa kwa kumtishia Raila Odinga, waliungana katika kuomba msamaha na kuyakiri makosa yao.
Mimi mwenyewe tulikumbizana na nikafukuza Raila Odinga akiwa Nakuru. Tulipokutana kotini aliniambia, wewe Ngunjiri, wacha fujo, sisi tuko pamoja. Hata wewe utakuja Kisumu na utakaa Kisumu kama watu wengine. Na mimi nikaona amesema mambo ya nini? Mambo ya ukweli. Haiwezekani tuwe na fujo aina hii. Mimi mmoja mnajua niko frontline ya kupigania Jubilee. Si mnajua namna hiyo? Lakini imefika pahali kufikiria nchi ni kubwa kuliko sisi wenyewe.
Kwa kuzingatia muktadha wa nipe nikupe, Raila Odinga alikubali mwito wa msamaha na kuwasamehe waliomkosea, sawa na Wetangula aliyetangaza kukisahau kichapo alichokipata mikononi mwa Ngunjiri.
Nilipiga Muthama. Naomba msamaha kwa Muthama na mimi nitapelekea mbuzi kama mzee. Napeleka mbuzi kama mzee. Mimi tulipigana na Wata, nilipiga wewe. Nitapeleka mbuzi ya wazee.
Huyu Ngunjiri mnamuona hapa alinilima ngumi ya ajabu katika bunge, na mimi nasimama hapa kumsamehe na kumwambia lazima tuende mbele.
Sasa historia ya Kapenguria 6 na Pangani 6 inalingana kabisa, kwa sababu wao Kapenguria 6 walipigana mpaka tuka mbeberu akapeperushwa kutoka Kenya yetu, na hao Pangani 6 kwa maoni yangu ndio wamefanya Jubilee kuona wazi kwamba Wakenya lazima wazungumze. So this is the dialogue, Pangani Dialogue 6.
Wanajubilee Moses Kuria na Kimani Ngunjiri walionekana kuyakiri makosa yao na hata kuomba msamaha hadharani. Lakini kwa upande wao, wana CORD wakiongozwa na vinara wao Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula walionekana kulitumia jukwaa hilo ili kuendeleza ajenda yao ya kisiasa, kwani badala ya kuwarai Wakenya kushikamana, kauli zao nyingi zililenga kuikashifu serikali ya Jubilee na Rais Uhuru Kenyatta.
Tunataka kuwaeleza wenzetu ambao wana vifaa vya uongozi katika nchi yetu, the government of the day, ya kwamba hawatawanyamazisha Wakenya wala hawatachagua yale Wakenya watasema lini na wapi.
Ningependa kusihi ndugu yangu Uhuru Kenyatta, angalia ukuta, kuna maandishi pale kwenye ukuta, na angalia wale ambao wamekuzingira. Chukua hatua ya kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja.
Moses Kuria na Kimani Ngunjiri waliakiri makosa yao. Nao Johnston Muthama, Junet Mohamed na Timothy Bosire walishikilia kwamba hapana kosa lolote walilotenda.
Wengine tulipelekwa bila sababu yoyote, kwa sababu kama mimi ninashtakiwa kwa mashtaka ya tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2015. Sasa unajiuliza kama kuna serikali na wenye kuchunguza kutoka mwaka wa 15 Septemba walikuwa wapi?
Mimi sijawahi kwenda jela maisha yangu. Nilibebwa bila hatia na nilifikiria ninaenda kuelezewa kitu labda nimetenda. Kufika pale Pangani, Tulibwagwa ndani ya room kama wachinga, tukanyang'anywa viatu, tukanyimwa kila kitu. OCS akafunga room ambaye ni kama 7 by 10 feet. Wanaume sita wakafunga kutoka upande wa nje, na hakuna mtu ambaye alitutembelea kwa masaa 12.
Ingawa lilikuwa tukio lililowasisimua Wakenya wengi, matamshi ya baadhi ya viongozi hao yalitia doa lengo kuu la hafla hiyo.
Hakuna Kenya ya Mjaluo, Mkamba, Mluya, Mkikuyu ama Dorobo. Kenya ni yetu moja. Sisi sote ni wasafiri, tunapita, tutaachia wengine. Na pia tulipata kutoka kwa wengine. Hayati Mzee Jomo Kenyatta, marehemu Jaramogi Oginga Odinga walikuwa Kenya hii, na sasa tukaachiwa na tutaachia wengine. Tusipigane na tusikuwe na chuki kwa sababu ya siasa.
Hatuwezi funga mdomo yetu. Mimi kesho mimi naongea tu. Siwezi kudanganya nyinyi. Siwezi funga mdomo yangu kwa sababu nimepelekwa jela. Lazima nizungumze. Hiyo ndio mimi nakula naye kwa chakula. Sasa aambie sisi kitu gani iko hate speech na kitu gani haina hate speech. Na Moses Kuria rafiki yangu, leo tumeanza maktaba mpya, tunataka tuendelee namna hii, lakini nimeweka wewe kwa probation ya mwezi 2. Mimi naangalia wewe vile wewe naenda. Ukikata kona nyingine tutanyoroshana kama kawaida. Asanteni sana.
Hata watufunge pingu, hata watupige mateke, tutafanya haki, tutapigania haki, ili viongozi wakichaguliwa katika jamhuri letu wawe ni viongozi ambaye wamechaguliwa kwa haki, kwa njia nzuri. Come 2017 tutakuwa na IEBC mpya. Hata wakitafuta maarifa aina gani, tulisema IEBC must go. Tutakubaliana hiyo? IEBC, IEBC, na sisi tutashikana mikono, tunyorosane na yule ambaye atatukosea mpaka Kenya ibaki kuwa safi.
Dhifa hiyo iligeuzwa na kuwa jukwaa la kumshambulia mwenyekiti wa tume ya NCIC Francis Ole Kaparo na waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery, hasa baada yake kufanya ziara kwenye magereza ili kujionea uhalisi wa mambo.
Na nimwambie ndugu yangu Nkaissery ya kwamba alikuwa asingoje Muthama na Kuria na Aisha Jumwa waende Muthaiga na Pangani ndo aanze ziara ya kutembelea cells.
Kaparo ni kama ile mbwa hubweka kila mwezi mpya ukionekana, na amekuwa tu hivyo hivyo, kila siku ni vitisho. Ni kama ukienda sokoni unapata mtu ambaye ni mwoga, anaambia wenzake, nishike nitapiga huyu mtu, nishike nitapiga huyu mtu. Hiyo ndiyo kazi ya Kaparo.
Ingawa moyo wa mwema, hata Pangani 6 na Muthaiga tu wanaposherehekea kwa juhudi zao, yetu yatasalia macho tu, na iwapo kauli zao zitazaa matunda yoyote itabainika baadaye.
Wengi wetu tunazungumza kwa mdomo, lakini haionekani kwa action. Tunataka sasa ionekane kwa nini? Kwa action. Na nafurahi sana kwa sababu ya baba, kwa sababu yeye hakuchagua.
Shadrack Miti, QTV.